Haya, kufatana na mechi tutacheza nani Jumapili. Sisi Yanga timu yangu inakuwa sawa vile mazoezi kwetu. Mazoezi kwetu tunaona kama difference iko kubwa sana ya mamechi matimu inacheza wao wenyewe na namna wanacheza na sisi. Vraiment nashangaa sana. Nalienda ona mechi hapa juzi, naliona mechi ya KMC na Ndanda.
Uwanja Ndanda.
Naangalia mechi ile, kulikuwa saa moja nikamwambia assistant coach wangu na nikashangaa, nashangaa namna ile timu inacheza, timu yote mbili. Mimi naliona match ya Ndanda na Simba, naliangalia match Ndanda Simba, intensité ya match, intensité sijui mnasema je, ile rhythm ya match ile na namna Ndanda alicheza match na KMC, namna KMC alicheza na Sie na gisi KMC anacheza na Yanga, difference kubwa sana, kubwa sana.
Tension.
Sasa kufatana na ile wachezaji wangu tunawatia ndani ya program umu mkichwa yao wote wiko nani ile wanasema una iko safi, unakamata laptop yako unatia program, unakuwa tu ukaiuliza inakupatia nani jibu. Na wachezaji wetu tunapima kuwatia mwile program ya kusema kama Yanga iko special kufatana na matimu ingine. Donc na ile njo mnaona kama samoa mnashangaa, oh, sababu gani tunawina tu moja, hatuine ine, hatuine tano, hatuine sita. Wachezaji wiko na program ya kujitolea match yote. Juu tunajua hakuna match moya timu yenyewe inakuja kwa kusema kama leo si Yanga tutakuwa juu, tuko na hivi. Hakuna, hakuna. Wachezaji wetu wana program yao wote mkichwa yao, hatuna match ya kidogo. Match yote itakuwa match nguvu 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 nguvu. Match ya haya tutacheza Sunday, wote wanajua kama mechi itakuwa nguvu sana. Nadhani mkaangalia timu yetu ya Yanga, kuko mamechi mingi wachezaji wa kubwa wamekosa. Kuangalia match ya Singida, Kevin alikuwa akukua, alipata yellow match tulicheza mbele, Kevin haiko, huyu Tshishimbi haiko. Ukaangalia tunacheza hapa Dante mechi mbili, Dante haiko, mechi mbili ya Hajibu haiko, meatulie. Mkaangalia mchezaji wote anakia kucheza, nani anafanya kazi yake gisi program yake inamwambia. Na match tutacheza hapa na Ndanda, wachezaji wote wanajitayarisha na namna kusema kama ya kwanza ni mechi yetu ya nyumbani, mechi yetu ya nyumbani mbele ya sie kutoka nje. Na mbele ya sie kuanza kucheza mamechi yote tulitia ile program kwa wachezaji wote mbele ya sie kutoka nje. Tuko na bahati ya kucheza hapa, inafaa tunakamata tunayaza chupa yetu tele, c'est-à-dire mechi yote inafaa kuwina, tutampashwa kuwina. Ile ilikuwa program tokea miezi 3 miezi 4, wakati tuko Morogoro, ile wachezaji wote walijua kama program iko ni kuyaza chupa. Mechi yote tutacheza nyumbani hapa mbele ya siku kuondoka, inafaa kuwina. Inabakia moja, hii tutacheza kesho kutwa na Ndanda. Tuliangalia machi ya Ndanda Simba, tunajua kitu gani inatuchunga, inatungoja Jumapili. Timu hatuwezi kulia sababu mchezaji haiko. Kuko wachezaji watatu wenyewe watakosa machi ile, Mais tuko na wachezaji wengine watatu wanarudia. Donc équilibre ya timu iko sawa, iko sawa. Tunajua kama match ya tarehe wakati na national team inamaliza mamechi yao, tunaenda cheza Chinyanga, Tshishimbi, Chinyanga, Chinyanga.
Shinyanga na Mwadui.
Ya. Tunajua kama hii match ya Sunday ndio match yetu yenye tunapashwa kabisa, moral yetu inapashwa kuwa juu sana kufatana na objectif yetu ya kuya chupa, na ile objectif nadhani ile itatupatia tena namna ya kuwa tayari na kufanya mechi moja mzuri sana. Kevin anagonjwa Yondani. Kevin anagonjwa, yeye atakosa machi hayo. Tshishimbi angali na problemu yake ya mguu, atakosa machi hayo. Paulo ule mtoto ule mwana anacheza namba 2, alipata ya nani red card, naye atakosa.
Red card.
Na ila tunarudisha Ajibu anarudi, alifanya mazoezi tokea siku 3, inaenda vizuri. Dante anarudi, alianza mazoezi tokea mwanzo wa wiki. Donc nadhani kama equilibre iko vizuri na Mungu akasaidia. Mungu ni wetu si wote na wao, Mungu si na wao. Akatusaidia si kushindia wao, mambo itaendeka vizuri.
Sawa sawa. Kuna swali lolote kwa mwalimu? Ndio, Jacob.
Kwa hiyo kocha, nataka kufahamu kwamba wakati wachezaji kama hao wanavyo exchange, wengine wanaumwa kama wanasema gonjwa, alafu wengine wanapata nafasi ya kurudi, inakupasa wewe sasa kubadili program ili kuendelea kupata ushindi mkubwa au ushindi wa kawaida?
Si kwetu hakuna ushindi ukubwa. Ushindi ni ushindi. Hakuna ushindi mkubwa na ushindi wa kidogo. Ushindi ni ushindi. Mwisho wakati wanasema leo hapa nikawauliza tunacheza mechi ngapi? 9.
9,
Tunacheza mechi 10 kesho kutwa. Wengine wote wanacheza mechi 12, 13.
13.
Ukaangalia difference ya point. Si tuko na match 9. Na timu yenyewe ya 4 tulishakuwa karibu difference ya point 10, tukacheza mechi ile sawa nao inaweza kuwa 15, 16. Ligi inaisha. Donc wale wa 4, wa 5, wa 6 hawezi tena tukuta. Okay? Inafaa tupoteze match 4 na wao wa 4 mamachi yote yao. So kitu yenyeko impossible. Impossible. Sie atufate asema timu ikabadilika, wachezaji wanaweza kuleta nani mkubwa kushindia nani, tuine mkubwa au nani. Hakuna. Si tunajua mwisho wa mwaka ni nani mwenye kuna pointi mingi, hawezi kusema nani kuna goli mingi. Unasikia? Meme tukakuwa sema nani, tukakuwa sema pointi 30 30, nani alianza goli? Inakuwa inaweza kuwa. Meshie tuko na objectif. Objectif. Leo wale wenye kuingiza mapointi magoli 6 7, tukaangalia leo tukate nani ligi leo. Nani anabeba kikombe? Mukakata ligi leo. Nani atabeba kikombe?
Haiwezi kukata.
Eh?
Haiwezi kukata.
Ah, tuseme sasa hivi tukakata. Haiwezi kata, me tukakata.
Kocha.
Donc kwetu sie hatuna ile ya kusema kama timu hii ikacheza na wachezaji wengine wenyewe hawiko tukabadilisha hii itacheza inaweza kuingiza magoli mingi au wanaweza no. Si yetu ni point hii